Hili jitu linaitwa Bugatti. Okay, moja kati ya mtu ambaye ameteka hisia za mashabiki wa mpira hapa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Afrika kiujumla. Hapa namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Mshikaji bwana ameteka hisia za wadau wa mpira hapa Tanzania na amekuwa headline yake ikiwa inaandika kila kukicha, kila ukipita maeneo basi ukosi kumzungumzia Haji Sunday Manara. Jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusu masuala mazima ya kumzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, licha ya kwamba amepewa kifungo cha miaka 2 katika masuala mazima kujihusisha na mpira, iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Lakini pia akapigwa faini ya shilingi milioni 20. Lakini pia tetesi zinasema wazi kwamba GSM ameshakwisha kumaliza hilo swala, lakini pia na Rais Earth ameshakwisha kumaliza hilo swala. Mambo vipi mtazamaji wa Rich Sport? Matumaini yangu uko salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Tumaini utakuwa upo poa na utakuwa mjanja kila siku, na leo tunakuletea update ambazo zime happen this time around. Lakini pia habari hizi huwezi kuzipata sehemu yoyote zaidi tu kuzipata sehemu moja, sehemu hii, bali ni Rich Sport, chimbo lako nambari 1. Shukrani kwa wewe ambao umeshakwisha kusubscribe, lakini pia kwa wewe ambao hujasubscribe basi hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko, waambie twende Rich Sport tukasubscribe kwa wingi, watakumatisha zaidi. Bwana, swala leo tunamzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Ameteka hisia za watu kwa sababu kila ukikicha ukipita kuna huku basi ukose kumzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Sasa Haji Sunday Manara amefanya jambo kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na posti hapa tumeshaidaka kupitia hapa Rich Sports kitambo sana, na sisi tunakupa habari ambazo zenye ukweli na uhakika wenye 100%. Lakini pia cha msingi tu jitahidi kucomment katika YouTube channel yetu, lakini pia ukisha comment na mimi kama Richard Sanga tutakuja kukaa chini na kuanza kubishana kwa hoja, kubishana kwa hoja. Umeona bana? Sasa swala la msemaji wa klabu ya Yanga anamzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, akasindikiza na maneno kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambapo umezua gumzo katika mitandao ya kijamii na watu wametaka kujua kwa nini Hajimanara anakuwa hivi na hivi na hivi. Kumbuka kidogo kabla sijakupa sasa, Hajimanara kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha, na kumbuka siku za nyuma kidogo alitumia barua, kwa maana siku yao ya mwananchi of course ilikuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na iliteka hisia sana za wadau wa michezo. Kumbuka wameshakwisha kuingiza shilingi milioni 500, lakini pia wenzao wa Simba wameshakwisha kuingiza shilingi milioni 300. So jambo limekuwa limezua gumzo na ikisemekana wazi kwamba mashabiki wameonekana na support kubwa sana katika masuala mazima ya Yanga, lakini pia wenyewe Simba wamepunguza kiwango ili wachezaji waingie wengi. Sasa mkanganyiko hapo umekuwa mkubwa. Sasa kipindi siku ya Mwananchi Day ambapo wamezua gumzo, of course Haji Sunday Manara ameshakwisha kuambiwa kwamba asijihusishe na mpira wowote hapa Tanzania, lakini pia alishakwisha kujihusisha. Sasa kipindi amejihusisha ilizua gumzo kipindi amejihusisha, kwa sababu ameambiwa asijihusishe na mpira wowote siku yoyote wala nini. Lakini pia Haji Sunday Manara aliingia by force upande wa uwanjani hapa, na uzungumzia uwanja mkubwa barani Afrika ama Afrika kiujumla, na uzungumzia uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo umeshakwisha kubatizwa na rais wa awamu ya tano, rais wa awamu ya nne hapa, na awamu ya tano hapa namzungumzia rais hayati hapa namzungumzia Magufuli. Sasa ni kitambo sana of course, au sio? Sasa tuende katika story trending. Umeshakwisha kutumia barua hapa, namzungumzia rais wa timu nzima ya Yanga, namzungumzia Engineer Hersi, lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga namzungumzia Haji Sunday Manara. Sasa wameshakwisha kutumia barua kwamba wamewekwa kizimbani kwa sababu wajonge jonge maeneo ya kizimbani ili Kwa sababu imefanyika kosa kubwa sana. Wengine wamesema kwamba Haji Sunday Manara amemponza mwenzake, lakini pia mambo yamekuwa yametrend sana katika mitandao ya kijamii. Umeona bana, sasa story ambayo imehappen this time around na kusomea maneno haya, na amekuwa na mkanganyiko mkubwa sana, ikionyesha wazi kwamba dongo limeenda kwa upande mzima wa TFF. Kumbuka Manara alijaribu kupigwa vidongo sana katika mitandao ya kijamii kuhusu masuala mazima ya TFF, na sisi tunakuja kukupa story zima hapa kupitia Rich Sport, na utakuwa mjanja kila siku. Sasa Hajimanara amesindikiza na maneno akasema, kila uchao ni kukanusha au kutoa taarifa juu yetu. Umeona bana, Unasikiza kwa makini. Akasema aidha asubuhi au usiku, wakimaliza hii kesho watasaka lingine, ili mradi ni sisi tu. Ila kuna taarifa moja sijaona popote, kukanushwa ile ya kutotoa taarifa kule Egypt juu ya mahitaji yetu ya kucheza na washabiki. Tulipoteza mapato na serikali ikapoteza kodi pia. Tukaingia uwanjani bila wafuasi wetu kwa uzembe wenu. Ila mkawa wepesi kwa timu yetu, timu yenu pendwa kuandika barua Egypt, na wakarushiwa washabiki wao. Ingekuwa sehemu nyingine mida hii tungekuwa tunaongea mengine, lakini ndio football made in Tanzania. Wakikanusha hili njoo Kigali mje kuniita kuku. Akajiita Sam Chaupore. Huyu comment ya kwanza akasema mnafikaga wapi na timu yenu sasa, katumiji kama kucheka. Sasa mkanganyiko umekuwa mkubwa. Sasa hivi namzungumzia hapa msemaji wa klabu ya Yanga ameshakwisha kutua Kigali, na nia na madhumuni kutua Kigali ni kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kuwa burudani kabisa katika masuala mazima ya kimpira. Sasa ukijaribu kuangalia hii message imekuwa kubwa sana na imeenda dongo kwa upande wa timu nzima ya rais wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Engineer Hersi. So kumekuwa na maneno ya hapa na pale kuhusu hii message, kwa sababu imekuwa na kama kidongo ndani yake, kwa sababu kumbuka ameshakwisha kutumiwa barua, ambapo barua hiyo alitumiwa yeye lakini pia na rais wa timu nzima ya Yanga. Na hapa namzungumzia rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. So jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na CAF wameshakwisha kumpiga biti kubwa sana rais wa TFF. Hapa namzungumzia Wallace Karia, kwamba juu ya uwazi amsamee ndugu yetu Haji Sunday Manara. Na tushakwisha kukutia stories nyingi sana kupitia hapa chimbo nambari 1 la masuala mazima burudani. Hapa nazungumzia Rich Sport. Kwa mtazamo wako unaionaje hiyo message? Kwa mtazamo wangu mimi nimeona kuna mkanganyiko mkubwa, na mimi nimeamua nije kuwasogezea story kama wana wa masuala mazima ya sport. Cha msingi nachokukusii tu uniachie comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu, na ukishajibu nitahakikisha kwamba tunabishana kwa hoja ili tuweke mambo sawa na Haji Sunday Manara aweze kukaa huru na mpira wa Tanzania uendelee, lakini pia na Yanga pia iendelee. Mimi naitwa Presenter Richard Sanga. Utakuwa umetisha zaidi kujibu subscribe na kucomment na kulike, na utakuwa mjanja kila siku. Tukutane tena muda mwingine kama mida hii hapa, utakuwa umetisha zaidi. Chao.